Wake sehemu mbalimbali za taifa kati ya wanaounga mkono serikali na wale wa upinzani. Mbunge wa Mwatate Peter Shake sasa ameweka wazi nia yake ya kufanya kazi na serikali ya Kenya Kwanza na kumshabikia Rais William Ruto, akisema kwamba wakati huu eneo bunge la Mwatate liko tayari kusimama naye kutokana na uongozi wake wa kimaendeleo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Julius Mariki.
Harambee!
Ndivyo hali ilivyokuwa katika wadi ya Chawia kwenye eneo bunge la Mwatate, ambapo mbunge Peter Shake alionekana kuzamia siasa ya tutam, akisema yuko tayari kufanya kazi na serikali, akiusuta mrengo wa upinzani.
Vita vile ambavyo viko sahihi vya rais ambaye tuko naye hapa na huyo mdogo wake ambaye tulimfurisha Likwebo, si unajua ni vita vyao mwavichi mumairewere kwa neli ugarumiliana malaga. Sasa tusiingie kwa hivyo vita, maana sisi ndiposa nikawa niwaambia watu wa Mwatate, tafadhali leo tuingie kwa serikali, at least tupate kile ambacho kiko hapo ndani.
Akizungumza wakati wa kutoa cheki za pesa za kuwezesha vikundi vya kina mama na vijana katika wadi ya Chawia, Shake amewarai wananchi kumuunga mkono Rais Ruto kikamilifu.
Sisi ni watu ambao tuko na akili zetu, maana yule ambaye alikuwa anatutoa kwa serikali tukawa tumemfuata kwa miaka yote tangu mambo ya multi-party yaanze, si ni baba yuko wapi? Sasa sisi tusio wajinga tukae nje. Baba amekaa nje nje, akapigwa na baridi, akaona kwamba hapa ninaumia bure, acha nifanye nini? Niingie ndani. Ndiposa na sisi watu wa Mwatate tukaona mali baba ameenda, na sisi tufanye nini? Tuende, tusidanganyike. Na tuko hapo, acha nieleze, tuko hapo.
Ametoa cheki za takriban shilingi 1,620,000 kwenye wadi hiyo, akisisitiza kuwa ndani ya serikali kuna faida.
Kwa hiyo mimi nimeamua na sitaki kuacha nyuma. Nataka yale mema ya nchi wengine wanapata, na sisi hapa Mwatate tufanye nini? Tupate.
Ukweli wa mambo, hakuna mbunge mwingine tutakuja kumpata Mwatate ambaye atavaa viatu vya Mheshimiwa Peter Shake Mbogo. Hakuna.
Julius Mariki, TV47, Taita Taveta.
Asante sana.